Hospitali bana.
Yeye ndio shida yangu.
Ikaira hakari kuthie.
Who is this?
Thimũ.
Who is this man? Who is this man? Ni nani? Niletee yule ameumia, ndio haki yangu.
Waweru. Waweru.
Wewe ni nani? Niletee yule ameumia.
Familia inaomboleza, nenda vita umeimaliza. Simanzi zimetawa, umelala kama.
Matunda.
Matunda TV.
This program is sponsored by Carousel Academy. Carousel Academy is located in Inako Umoja, opposite Old FM building. Admission in progress. For Google Maps, visit Carousel Academy Facebook page or call the numbers on this advert. Carousel Academy, high quality education in your child's first best learning experience.
Mimi kwa majina naitwa Tiras Kamau Githinji.
Angalia tu. Ndakushikia, ndakushikia.
Mimi ni dereva wa basi ya Climax Coaches, na kwa Climax Coaches niko na miaka 18 nikiendesha basi ya Climax. Sasa nilipofika pale Karai, accident ilitokea kwa baina ya basi yangu na Mercedes KCZ, hiyo namba nyingine sikumbuki. Hiyo mzee aliingia kwa petroli, alikuwa ametoka kwa petroli, ana join barabara, haku give way. Wakati aliona upande yake ya kupanda Nairobi magari imeshikana, alifanya hesabu overtake hizo gari, na mimi naye nikamuona nikiwa mbali. Nilipomuona nikiwa mbali, nikajaribu kukanyaga hiyo gari brake, na kulikuwa kumenyesha, nikaona nitamwaga watu 67. Nikienda kando nitamwaga watu 67. Sasa alikuja kama ameniingia direct kichwa kwa kichwa, hivyo tu.
Kwa basi kuna watu walipata injuries ama watu peke yake.
Kwa basi hakuna mtu alipata injury. Niliwauliza wote, hakuna mtu alipata injury. Askari wakawaambia kama iko mtu amepata injury, twende hospitali.
Kulikuwa saa ngapi?
Kulikuwa saa 8, kitu saa 8 ya usiku. Kati hatukuwa tumejua ni nani, lakini askari wakati alichukua simu yake akakuta sijui ni waifu yake amempigia simu. Alipompigia simu ndio alikuja akaambia wenzake, huyu ni Cyrus Jirongo, na pole mzee.
Yes. Sasa leo I want to talk about the accidents that claimed the life of Mheshimiwa Cyrus Jirongo. There is this driver, Tiras Kamau, driver wa Climax coach driver. I want to kwanza praise him, not for driving dangerously causing the death of Mheshimiwa Jirongo, no. Ameji-express, ameongea, and at the end he said, "Pole, I'm sorry." But you cannot blame this driver kwa sababu kwanza sisi watu wa kauji, watu unakunywa kauji kadogo, unaendesha gari under the influence of alcohol, alafu unajisahau kuwa uko kwa highway, uko kwa barabara. I stand with that driver. Why? Alikuwa amebeba 65 passengers, anaenda Busia, ako speed ya 130, 140. Mheshimiwa amekunywa mafuta, ametoka bila kuangalia, bila kuangalia, bila kugive way. Imagine sasa tukikuwa tunaongea morning over 30, 20, 40 or even 10 people. He had no otherwise. Sababu mheshimiwa aliingia akamfuata na yeye akakuja akapita na yeye. Sisemi I'm happy, no. May mheshimiwa rest in peace. But sisi watu wa Kaujire, nimeona hapa Kanairo, nimeona mahali kwingi the accidents happening Nairobi, kila mahali kwa highways. Ukishapika Kaujire kadogo, unajisahau kuwa unaendesha gari, unatoka kama barabara ni yako, you don't give way. And the law is very clear. Kama ni highway, give way, angalia if there is no car coming, toka. Kama kuna gari, simama, gari kwa high speed ipite. Yeah?
May Mheshimiwa Cyrus Jirongo rest in peace. May this accident be a lesson to all the drivers, not only this is what Wakaujire, all the drivers. Yeah? And that particular driver, hata kama atastakiwa, I'll be the first one to bail him out. First one to bail him out. Yeah? Even these drivers, they are protected by the same law. Utaona sasa atashikwa, atawekwa cell, atatishwa sijui cash bail ya 100,000, atapelekwa kotini hadi dangerous driving causing death. How? Eh? Na mtu amebeba passengers, maisha ya watu 65 iko chini yake kwa highway, amekuja mbio. There were two ways. Either dereva swerve aende the opposite side auwe watu, akanyaga emergency aumize watu, anamshua kulikuwa na wamama, kulikuwa na watoto, kulikuwa na different watu wa different families. So hii unakunywa kauji kadogo unajisahau kwa steering, yeah? Hiyo maneno tuwache, tukuwe waangalifu kwa barabara, especially during this festive season. Hii festive season huwa ina claim so many people, inaua watu wengi sana kwa barabara. Kwa hivyo Wakenya, tafadhalini, popote pale mlipo, make sure mkuwe waangalifu kwa barabara. Yeah? Be careful. Yeah? Especially Ujire, watu wa Ujire, watu wa Ujire. Be very careful. Mheshimiwa Cyrus Jirongo, may you rest in peace. I'm conveying my condolences, yeah, to your family. Yeah. Mungu aweke roho yako mahali pema peponi. May God grant comfort to the family during this difficult time you are undergoing. Rest in peace, Cyrus Jirongo. Na sisemi I'm attacking Mr. Cyrus Jirongo in any way. No, he was my good friend, but this should act as a warning, as a lesson to all the drivers, wherever they are, countrywide. Be careful on the road. Thank you so much.
Wakenya, Wakenya, nataka tusimame na huyu dereva wa Climax Coach ambaye aliamua kuokoa maisha ya Wakenya 65 na kuua Jirongo. Familia ya Jirongo na wanasiasa wengine wamejitokeza na wameteta ya kwamba lazima huyu dereva ashikwe na apelekwe court, aende aseme kwa nini aliamua kuokoa maisha ya Wakenya 65 na kuua Mkenya mmoja ambaye ni Jirongo. Nataka kusema hivi, mimi sina lawyer, lakini leo nataka nisimame na huyu driver wa Climax Coach kwa sababu huyu jamaa ni shujaa. Kuokoa maisha ya Wakenya 65 sio kitu rahisi, kwa sababu wakati ajali inafanyika mtu huwa anakuwa confused kabisa, lakini huyu dereva alijaribu sana akaokoa maisha ya watu 65. Sasa tungekuwa tunaomboleza kwa sababu ndani ya hiyo basi kulikuwa na watu wenye walikuwa na familia yao hapo. Unapata mtu ako na bibi yake na familia yao wametoka Nairobi wanaenda ushago, lakini huyu dereva angekuwa tu reckless, angeamua tu kuangusha basi watu wakufe, lakini alijaribu sana. Siku ya Jirongo ndio ilikuwa imefika, siku yako ikifika huwezi hepa. Sasa huyu dereva yeye ni shujaa na asishikwe, akishikwa tutaenda maandamano kwa sababu huyu jamaa ni shujaa, ameokoa maisha ya Wakenya 65. Sasa tungekuwa tunaomboleza hata tungejua tuanzie wapi, lakini kwa sababu ya reckless driving na alcohol all ndio ilifanya ajali ikafanyika na Jirongo akakufa. Huyu dereva ni shujaa na asijaribu kushikwa, akishikwa tutaenda maandamano.
Without any fear. Cyrus, in his mind, always thought he would lead this country at one time. And I'm sure even today, wherever he is, he died knowing that he would lead this country. Cyrus showed people that with the money you can get anywhere. Cyrus showed most of these politicians to use money to get to where they were. And some of the people who followed his example managed to get up to the top. When in 1992, when we in the KANU were almost giving up, Cyrus came up with a very strong encouragement and told President Moi that with us as young people, we can give you support and you can win this seat. And he did it. But as you know, humans, the moment the majority of them cross the bridge, they forget. Or when they climb, they throw away the ladder as if they will never come down again. Cyrus did so much for this country. There has been nobody in this country who has ever been thought of at time of crucial. Like now, for example, the 500 shillings note was created because 100 and 200 became too small, and this because of Cyrus. Kwa hivyo, There's nothing I can do. He's my brother. He's my younger brother. He's gone. I didn't expect him to go, and I'm sure nobody expected him to go. This country, this world, as we sometimes say, can be very cruel. But it always takes the best. The world always, God always takes the best. And you can see now Cyrus is gone. The only thing I can do is to ask you to pray for him so that God can put him in a better place.